Viongozi wa Muungano wa Kenya Kwanza wamemsuta kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa msimamo wake wa kufanya maandamano nchini na kushinikiza wananchi kususia ulipaji ushuru baada ya kuidhinishwa kwa mswada tata wa fedha. Viongozi hao wamemtaja Odinga kama mnafiki na wameomba wananchi kutofuata mwito huo na badala yake kumuunga mkono Rais William Ruto kufanikisha mpango wake wa maendeleo ya nchi.
Nikashangaa naona kiongozi moja ameita watu waandamane pale Kamukunji. After kuandamana, anaongea mengi, ati anasema Wakenya wasusie kulipa kodi. Na akasema Wakenya ati watembee kwa kazi ndio nchi ya Kenya isichukue ushuru. Lakini ya kushangaza, vile alisema maneno mingi hapo ya watu kutembea kwa kazi, yeye kutoka kwa jukwaa akaingia gari kubwa hapo, Fuel Gazela. Na mimi nikashangaa, why is he preaching water and drinking wine? Na tunataka Wakenya wote na haswa viongozi waadimike. Huwezi ita Wakenya waambie wao watembee kwa kazi, na wewe mwenyewe unasema hayo. Wewe mwenyewe ukitoka kwa jukwaa unaingia kwa gari ambayo ushuru inalipwa na serikali, ambayo wafanyikazi wanalipwa na serikali, ambayo ni ushuru ya Wakenya.
Wewe mwenye fitina, koma. Koma kabisa na ukome. Porojo ambayo haina maana, epukana nayo. Sisi tulikaa na ndugu yangu Weta, tukazungumza, tukasema masikio yetu yako kule chini yanasikiza vibrations za Wakenya, na tukaamua kwamba tutatingiza taifa letu na tukabadilisha barabara ya Kenya. Tukasema tunaunga William Samoei Ruto mkono na tukasimama imara. Wengine walitoroka, watu wakayeyuka, lakini msimamo wetu ukahakikisha kwamba Kenya imebadilika. Na mimi nataka niseme ule msimamo tulikuwa nao na tuko nao, sisi tutashikilia serikali ya William Samoei Ruto, yeye akishikilia kutoka kwa bunge, mimi nikishikilia kutoka kwa executive na wenzetu.
Wananchi wa Kenya, they are very hard working. Wananchi wa Kenya wamechukua muda mrefu sana kutafuta mali ambayo wako nayo. Mimi nimesikia hivi juzi yule mzee ya vitendawili anaanza kusema ati karibu wanaanza kufanya mambo ya maandamano and engaging in economic sabotage. Sisi we know that Raila Odinga is an economic saboteur and we will not allow him to sacrifice our economic gains for cheap political reasons.
Pesa ya kina mama ya ngafu yote imeingia. That is the tremendous song that is not being sung. That from disgrace we are now heading to amazing grace. Ile mambo ya kidogo kidogo, wazungu wanasema there is no gain without pain. We have gone through pain, we are now going to gain. And the duty of the government of the day, na our viongozi, is to ensure every Kenyan's life tomorrow must be better than today. There is always a better tomorrow.